Fanya taratibu za kuokoa maisha yake.
Naam, tuko Makambako na hapa tupo kwenye kijiwe cha waendesha bodaboda mjini Makambako.
Unatakiwa ujiunge na familia yako. Wewe mwenyewe unajua hii inamaanisha nini.
Naam, unazungumziaje habari ya usalama wa hasa nyinyi madereva wa bodaboda?
Hebu ngoja nione hili swala litakuwa serious.
Bwana, kwanza kwa majina naitwa Elia Membe maarufu dereva bodaboda,
Nakuamini wewe.
Ndio.
kituo cha mabasi Makambako,
I already told you I made a mistake and
Mm.
maarufu kwa jina la Mkongo, najulikana hivyo.
Anasema nilishakwambia mapema kwamba nilifanya makosa.
fair enough.
Kuruhusu hali kama hii iendelee tena.
Kiukweli niseme tu kwa sisi hapa hatuna changamoto yoyote
Don't let that bother you.
Ila sipendi nikusaidia sana katika hili.
kuhusiana na bodaboda.
Mm.
Kazi zetu zinafanyika vizuri tu kama zilivyo, na
Mm.
That's by the way.
kazi ya bodaboda kwetu imekuwa ni sehemu ya kujipatia
What about your daughter? Is she
Vipi kuhusu mtoto wako?
riziki. Kwa hiyo tunaithamini, tunaijali, tunaifanya kwa weledi pasipokuwa na mambo ya kihuni kihuni, kwa sababu tunaamini kwamba hii ni sehemu ya kazi kama kazi nyingine.
Mm.
Mimi kama mimi kwenye maisha yangu huwa naamini kazi ya bodaboda inaweza kumpa mtu riziki ya namna yoyote.
Mm.
Anasema bado na ameniahidi atakuja kunitembelea.
Wapo watu wanajenga nyumba, wanaendelea, wanakuwa na mitaji mikubwa, wanafungua biashara mbalimbali kupitia kazi ya bodaboda.
Haya.
Kwa hiyo mimi si dharau, nafanya kazi hii kwa weledi sana. Kwa changamoto nyingine nyingine hizi ni za kawaida ambazo kila binadamu anazipitia.
Maisha yakaendelea bila wasiwasi.
Kwa hiyo na
Okay, sasa unazungumziaje changamoto ambazo mnakutana nazo na hasa zaidi zinazohusiana na nyinyi wenyewe?
Anasema ukiimba nyimbo, kaambia ni nyimbo nzuri tu za kufurahisha.
Maana kuna wengine huwa wanaafikiana na uongozi ambao mnakuwa mmeweka na wengine wanakuwa kwa tofauti, labda kwa sababu ya maslahi, kwamba kuna upande unaonufaika.
Si unajua tena. Really? Really? Anasema ndio. Mungu ashukuriwe sana.
Unazungumziaje hilo?
Basi na tufanye celebration.
wananufaika vipi? Sijakuelewa vizuri.
Haina shida.
Yaani kumekuwa na swala hili, tumejaribu kuona sehemu zingine, hasa katika masuala ya bajaji, unakuta wamechaguliwa viongozi, lakini wale viongozi wanawathamini baadhi ya watu wengine wenye zile bajaji, wengine wanakuwa kama wanashinikiza ile sheria ambazo zimewekwa, lakini hawafaidiki na matunda ambayo au maazimio walikuwa wamewekana kuaminiana.
Mark. Anasema basi kama kweli umekubaliana na hilo, hebu ingia kwenye mkono mfuko wako nipe. Mark, hii hapa ndio sasa barua hii.
Hapana, hilo mimi siwezi kulisemea kwa sababu mimi sio msemaji wa chama.
Yaani nimepata promotion ya hatari.
Mm.
Mimi nabaki tu kuwa kama dereva,
Yaani huwezi kuamini.
Mm.
na kama kungelikuwa na tatizo manake lingekuwa lipo, bila shaka lingekuwa limewafikia watu
Yaani mimi nakwambia wiki ijayo naenda kupata mafanikio. Huwezi kuamini.
Kwa hiyo ngoja, unataka kuniambia
wengi, lakini sisi hatuna tatizo lolote,
Sasa wanampa pesa, mimi ndio
kwamba changamoto nyinyi hamna?
hatuna changamoto ya aina yoyote.
kuona naenda kuharibu
Sisi tuko salama na
Mm.
I said.
kila kinachofanyika kinafuata taratibu za kisheria na kanuni zilizowekwa kwenye katiba ya chama Boma.
Haya. Kaambia basi mimi nipo kwenye hili.
Kwa hiyo sisi tuko sawa.
Yaani nitakuwa sehemu ya hili.
Okay, kwa hiyo endapo labda kuna mtu ambaye ni mwanachama mpya anataka kujiunga naye labda kwenye kijiwe chenu, labda kuna sheria zote ambazo mmejiwekea, au ni mtu yoyote tu akija fika hapa na
Mafanikio yako itakuwa kama kaambia nani? Yaani mimi nikifurahia wewe upate, mimi wewe. Haya. Kwa mtaalamu mikono
Sheria
anapaki bodaboda?
yako.
zipo, lakini mimi si mtafsiri wa sheria,
Kaambia
Mm.
na sheria hizi akishafika ofisini ndiko wanakotafsiri sheria, ndiko ambako ataelezwa nini kinatakiwa kifanyike na nini afanye ili awe mwanachama
anasema najua watu nini wanachokihitaji pindi wanapohitaji kupata jambo fulani.
Hapana, sikiliza,
halali wa chama cha bodaboda.
Unajua tena
Naam,
wewe ni mdau, si
mimi ndio babako
ndio.
ndivyo?
unanipenda.
Umekuja kwenye kijiwe, labda umeamua kwamba maisha yangu nitaendesha kuendesha bodaboda
Unataka nini kwangu?
Naam,
na mmeweka uongozi wenu, si ndivyo?
Unataka kuwa charming prince au unataka kuwa nani?
ndio.
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa kwamba sheria zinazotungwa wewe hazikuhusu.
Ambaye sitaki kuwa charming prince.
Zinabadilika kila wakati, na ndio maana nimesema mtu
Na
Kaambia unajua unanidanganya Susan.
huyu akishakuwa amejiunga
ehe.
Mimi najua nini unachokitaka.
kwenye chama, akishafika kukutana na unaompa tafsiri ya kile kinachotakiwa kufanya.
Sasa nyinyi hamshirikishwi labda kwamba kuna sheria au katika kutunga zile sheria ambazo zinaongoza nyinyi, wewe nyinyi hamhusiki.
Anasema naogopa kukuuliza.
Mimi sio msemaji wa chama.
Niambie.
Kumbuka mwandishi, nilishasema toka mwanzo kwamba mimi sio msemaji wa chama, hivyo mimi nafasi yangu ya kusema inaishia tu pale.
Shida ni nataka nione nini ambacho wewe baba unakwenda kufanya.
Sasa unamshawishi vipi mdau mwingine ambaye anataka kujiunga katika biashara hii?
Mimi ni mshawishi tu, mtu yoyote anayeamini kwamba hii ni kazi ambayo watu wanapata anaruhusiwa kujiunga na
Wewe ndio mtoto wangu nakupenda sana. Wewe ndio furaha yangu katika maisha yangu.
Okay,
asiogope kujiunga kwamba pengine labda kazi ya bodaboda ni kazi ya wahuni.
sawa.
Pengine tuko na watu wenye heshima, tuko mtu tunafanya kazi
Anasema nimepata
Haya, kumekuwepo na vikundi mbalimbali vya labda vya kama vile
tunajielewa.
na tamuita ili aje akutane na wewe.
vikoba na nini. Je, unaniambiaje kuhusu kwa upande wenu?
Kaambia haina shida mwanangu.
Hamjajiunga?
Sisi sio waumini wa vikoba kwa
Kaambia basi haina
Ehe.
sababu hela zetu sisi tunazichanga shilingi 100 100.
shida, mlete tu baba hapa. Unaona unamleta mchumba, basi binti Susan akampigia simu mchumba wake kumweleza kwamba babake ashakusoti na atatakiwa
Kwa hiyo hiyo mambo ya vikoba sisi sio waumini sana, na ndio maana sisi tunatafuta riziki ili tule leo, hatutafuti ili tule kesho.
Support ya serikali kwenu iko vipi?
aje atambulishe.
Haiko vizuri, iko vizuri.
Ipo vizuri?
Ha?
Sisi hatuna changamoto yoyote kuhusiana na serikali, polisi, sisi tunafanya nao kazi wote kwa
Mm.
Ina maana umemweleza baba kuhusu jambo langu mimi na wewe?
pamoja, kila kitu kinaenda sawa.
Kaambia ndio, ilibidi nimweleze babako.
Hizi changamoto ndogo ndogo ni zile za kawaida ambazo zinatokea kwenye maisha ya kila siku ambayo
Kwa nini simwambie?
Kama zipi?
mtu yoyote anaweza kukutana nayo.
Na amekubaliana na mimi kabisa,
Kama zipi?
Ikiwemo pengine aidha usumbufu, pengine kama ukiwa kuna misongamano na nini, usumbufu kwa mfano kwenye mageti tunakutana nao
ameridhika kwa kila kitu. Hebu niambie, unakuja au hauji?
Yaani kwenye mageti kama yapi yani mfano?
hivyo tu, unalipa mageti yaliyowekwa na halmashauri haya, basi ndo
Sasa kwani uko pale
Usumbufu
tunakutana nayo.
kipindi gani?
gani ambao unakuwa unafanyika?
Love you baby.
Nashindwa niseme nini, tuishie tu kusema kwamba mageti yaliyowekwa na halmashauri, kama nikiingia ndani sana
Kaambia basi haina shida, nakupenda mpenzi wangu.
Mm.
nitakiwa kuleta tafsiri ya hayo mageti yamewekwa kwa sheria gani, kwa kanuni ipi.
Binti alifurahi sana kwa sababu baba amenielewa sasa.
Kwa hiyo mimi siwezi kutafsiri.
Okay, labda nijifunze tena kitu kingine. Gharama ambazo zinatumika labda kwa abiria, kuna kiwango cha sehemu na sehemu au kuna kiwango kimoja?
My Lord says, Sasa my case is against one of my tenants. Anasema kesi yangu ni kuhusiana na mpangaji wangu mmoja.
Viwango vipo na viwango vinabadilika kulingana na umbali wa eneo unaloenda, na wakati mwingine pia kiwango kinalingana na kazi anayoifanya dereva bodaboda.
Amepata nafasi pale kwenye kazi yake, amepandishwa cheo.
Huwezi kumwambia bodaboda umpe shilingi 1000 anakimbizia gari, ni kitu ambacho hakiwezekani.
You don't have a bedroom Kaambia si mleta
SUMATRA huwa wanatoa mwongozo wa zile gharama.
na amenipa pesa. Sasa kaambia leta hizo
Hapana,
Kivipi kwenu?
pesa zako.
hawezi kutoa kipimo kwenye kazi ya bodaboda kwa
Akafurahi.
Mm.
sababu bodaboda inapakia abiria mmoja.
Ah, sasa
Ukiipa gharama ya SUMATRA, kama sijui kama una sheria
Anasema nikiangalia pesa ulionipatia,
hebu
hiyo.
yaani nakuchukia wewe.
tusaidiane kitu kimoja. Kama hakutakuwepo na mwongozo, ina maana kwamba kila mmoja atakuwa ajipangia bei anavyotaka.
Kwa hiyo utaitumia pesa kama sehemu ya kukufilisi na kushindwa wewe kufikia kwenye mafanikio.
Hapana, bei ziko ambazo zinajulikana, zinazojulikana.
Zimepangwa na nani?
Sisi kama wajasiriamali tuliamua kujipangia kwamba sisi, mimi nitanufaika na nauli ya kiasi fulani kutoka umbali huu mpaka umbali fulani, kutoka umbali huu ni umbali fulani.
Aliweka ile pesa kwenye chungu na kumuita paka. You have my authority to place your curse or curse Sasa wewe ndo utakayeamua unampa mikosi gani. I curse you this day.
Hiyo ndio imekuwa endelevu. Kama ndugu zetu wa bajaji wanaopakia shilingi 500, na sisi tukaona mtu nikimpakia stendi kumpeleka Mbeya Road 1000 actually inanilipa.
The curse of your wealth shall beg for Anasema kwa sababu ulikuwa unataka kwenda kwamba babake ashakuhusia,
Okay, sasa unawaambiaje vijana wengine ambao wapo kijiweni labda hawana hawaelewi cha kufanya?
anatakiwa nitambue.
Wapambane, wapate riziki
Mm.
Ha,
kwa njia iliyokuwa halali, wafanye kazi. Kazi ya bodaboda haichagui mtu, awe mtumishi.
baby, ina maana umemweleza baba kuhusu mambo yangu mimi na wewe?
Tunao watumishi humu mbalimbali wa serikali wanafanya kazi za
Kaambia ndio, imebidi
Mm.
serikali, lakini nyakati zile za jioni tuko nao wanafanya kazi za bodaboda, wanapata kipato.
nimweleze babangu. Kwani simwambie? Na amekubaliana na mimi kabisa, ameridhika kwa kila kitu.
Kwa hiyo mtu asione kama kazi ya bodaboda ni sehemu ya wauni fulani. Ni watu tunaojielewa, tunafanya kazi kwa weledi na tumezamilia kwamba tunachokipata hapa kinaendesha maisha ya familia zetu.
Hebu niambie, unapiga au haumwi? See, this is what we do, eh? How about this week? Sasa kwani ukafanya weekend ijayo?
Kwa hiyo mtu yoyote asidharau kazi hii kwamba ni kazi ya kipuuzi,
I love you, baby.
Okay.
ni kazi inayotunza familia.
Kaambia basi haina shida, nakupenda mpenzi wangu.
Nilikuwa naongea na dereva wa bajaji wa bodaboda Makambako, amewakilisha wenzake kwa mawazo mbalimbali ambayo tumejaribu kuongea naye.
Binti alifurahi sana kwa sababu baba amenielewa sasa.
Sasa siji, labda swali la mwisho ni kuhusiana na ugonjwa hili la corona, mmejipangeje kama waendesha bodaboda mjini Makambako?
My Lord says, Sasa my case is
Juu ya COVID tunajikinga.
Mm.
against one of my tenants.
Maana kuona hapa hauna barakoa.
Anasema kesi yangu ni kuhusiana na mpangaji wangu mmoja.
Ninayo, nimetoka kula hapa.
Mm.
Barakoa ninayo, si kama sina.
Amepata nafasi pale kwenye kazi
Mm.
Ninayo barakoa, ninayo hii hapa, nilikuwa nimeitoa tu kwa ajili ya chakula kidogo,
yake, amepandishwa cheo. You don't have a bedroom
Mm.
na mazingira niliyokaa kidogo yananiruhusu kuitoa barakoa,
Kaambia si mleta
Ndio, ndio.
lakini tunajikinga kwa kutumia barakoa pia.
na amenipa pesa.
Mm.
Tunanawa maji tiririka.
Sasa kaambia leta hizo pesa zako.
Kuna elimu yote ambayo mmepata?
Na akafurahi.
Elimu zinatolewa kila siku. Kwa sasa hivi kuhusiana na janga la COVID,
As I look at this money that you gave me, Anasema
Mm.
sidhani kama kuna Mtanzania ambaye halijui.
nikiangalia pesa ulionipatia, hatred for you grow.
Mm.
yani nakuchukia wewe.
Elimu ya COVID imetolewa kila siku, inatolewa na kila siku inatangazwa kila sehemu.
To use it as a point of contact. Kwa hiyo utaitumia pesa kama sehemu ya
Kwa hiyo mpaka vijijini
Mm.
kukufilisi na kushindwa wewe kufikia kwenye mafanikio.
elimu hii imefika. Kwa hiyo watu wananawa, wanavaa barakoa,
Aliweka ile pesa kwenye chungu na
Mm.
na hata wateja wetu pia tumekuwa tunawaeleza namna ya kujikinga na COVID.
kumuita paka. You have my authority to place your curse or curse yourself.
Kwa hiyo tunajikinga kiukweli.
Sasa wewe ndo utakayeamua
Nikushukuru sana.
Asante.
unampa mikosi gani.
Haya.